Hivi ndivyo Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango alipowasili katika viwanja vya Bunge tayari kwa kusoma mapendekezo ya Serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2016/17 mjini Dodoma.
Mwenzangu Victoria Patrick yuko mahali anaweza kumuona waziri wa fedha vizuri kabisa. Kwako Victoria.
Mara baada ya naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson kuingia ndani ya bunge, wabunge wa kambi rasmi ya upinzani wakaendelea msimamo wao wa kutoka nje. Wakiwa nje ya ukumbi wa bunge walikuwa na haya ya kueleza.
Sisi ni wawakilishi wa Tanzania. Watanzania ni walipa kodi, na mahali popote ambako unalipa kodi lazima mwakilishi wako aweze kusimamia ile kodi. Democratic principle inasema hakuna kulipa kodi kama hakuna uwakilishi. Na sisi kusudio letu hili, tunajua Watanzania wote wako wanasikiliza, tuwasemee, tuwatetee maslahi yao katika bajeti ya mwaka ujao. Lakini jambo kubwa kuliko yote, sauti ya umma ambayo ndiyo katiba inakanyagwa. Sauti ya umma wa Tanzania, tamko lao, wanataka wajiongoze namna gani, waishi namna gani, ndilo linalokanyagwa.
Sisi tutaendelea na msimamo mpaka dakika ya mwisho. Lakini jambo la pili kubwa na la msingi ambalo lazima tuliweke sawa ni kwamba hotuba ya kambi rasmi ya upinzani tutaitebo siku ya Ijumaa na itaingia katika Hansard za bunge ili iwe kwa manufaa ya Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wasiaminishwe huko nje kwamba sisi tumesusia budget. Hotuba yetu itasomwa kama ilivyo, isipokuwa hatukubaliani na mwenendo wa naibu spika anachokifanya. Kwa hiyo tutaendelea na shughuli zetu za kibunge tukiwa eneo la bunge na tuwape tu ushirikiano kwamba wakati wowote, muda wowote tutakapokuwa wanatuhitaji, tutafanya hii kazi ya wananchi. Kwa hiyo hilo ndilo kubwa ambalo Watanzania wanatakiwa wafikishiwe.
Ni dakika chache mara baada ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango kuingia katika mimbari ya kuwasilisha bajeti ya Tanzania kwa mwaka 2016/17, wabunge kutoka kambi ya upinzani tayari walikwenda kutoka nje kwa kile ambacho wanasema kuwa demokrasia imeminywa ndani ya bunge hili la 11. Lakini kwa taarifa zaidi endelea kuwa nasi, tutaendelea kukujuza nini ambacho kinaendelea huku ndani, lakini hali kadhalika na wale ambao wametoka nje. Kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Habel Chidawali, Mwananchi Digital.